Hii ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Kuna baadhi ya taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii zikihusu Dar es Salaam Afrika na kocha wao wa zamani Luc Eymael ambaye yeye ni raia wa Ubelgiji kwamba huenda Dar es Salaam Afrika ikafungiwa madirisha matatu mfululizo kuto kusajili mchezaji aina yoyote. Taarifa hii iko kama ifuatavyo. Shirikisho la mpira duniani FIFA, kwa mujibu wa shirika hilo, klabu ya Yanga huenda ikafungiwa kusajili wachezaji kwa madirisha matatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa fidia ya kuvunja mkataba aliyewahi kuwa kocha wao Luc Eymael. Kocha huyo raia wa Ubelgiji ambaye pia amewahi kuzifundisha Free State Stars na Polokwane FC, Polokwane City Afrika Kusini, Oktoba 2022 alishinda kesi ya kuvunjiwa mkataba na Yanga bila kufuata utaratibu. Klabu ya Yanga ilipewa maelekezo ya kumlipa kocha huyo jumla ya dola za Kimarekani 152,000 kufuatia kumfuta kazi pasipo kufuata taratibu miaka miwili iliyopita. Baadaye klabu ya Yanga ilipanga kulipa kiasi hicho kwa awamu tano, ambapo awamu ya kwanza alipaswa kulikuwa Oktoba 2022. Kwa mujibu wa FIFA au kwa mujibu wa Far Post, Yanga ililipa deni hilo kwa awamu mbili, Oktoba na Novemba 2020. Kwa maana hiyo Yanga bado wanadaiwa na Eymael dola za Kimarekani 99,000 pamoja na ada ya adhabu ambayo ni dola za Kimarekani 5,000. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huenda sasa wakafungiwa kuto kusajili mchezaji katika madirisha matatu mfululizo. Lakini taarifa hizo kama unavyojua bado hakuna uthibitisho kutoka kwa Dar es Salaam Afrika, lakini pia huenda Yanga pia ikalipa deni lilobaki na mambo yakawa shwari. Lakini kwa sasa Yanga wamekwisha kutoa kiasi kidogo katika pesa ambazo wanadaiwa mpaka sasa hivi ni dola 99,000, sasa na milioni 100 na kitu hiyo, lakini pia na ada hiyo ya adhabu ambayo ni dola la Marekani milioni 10, ambapo ukienda kwenye hela ya Tanzania. Sisi kama Real Media tuna cha ziada, lakini tutaendelea kufuatia taarifa hii kukuletea kiundani zaidi nini kinajiri katika Dar es Salaam Afrika, lakini pia tutakuletea taarifa hiyo kama kuna upande wote tutazungumzia kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini mpaka sasa vyombo vya habari vingi vimeripoti hivyo na Dar es Salaam Afrika wao wenyewe hawajatoa taarifa yote kuhusiana na deni hilo. Bye bye.